Namposti kwa sababu mimi ndio mtu wa kushuti na kushika simu.
Mtu
Huyu ndo show.
Yeye sio mtu wa hivyo. Hata akaunti yake ukiangalia ilivyo, anaposti mambo yake, mambo yake, kazi yake, sijui tusome dua hivyo wanavyosema, sijui mganga, whatever it is.
Ngoja nikuulize hapo hapo sasa.
Subiri nimalize basi.
Hapo dakika moja. Diva, hapo hapo utatujibu. Abdurazaki ni mganga au mtu wa
Sio mganga.
wa vitabu.
dua?
Mimi toka niishi naye sijawahi kuona tunguli. Mimi matunguli najua. Mimi mzigua ndugu yangu, sio?
Si mtu wa Tanga
Mimi najua matunguli.
Hanginywe.
Mtana. You understand, eh? Mimi matunguli najua. Sijawahi kumuona ana matunguli. Sijawahi kumuona ana vile vidude vile.
Anamchanja mtu.
Ye mwenyewe haamini kwenye kuchanjwa kabisa. Ila nyumbani kwetu ukifika, si tunaishi between Masaki and Msasani there.
Katikati.
Ukifika nyumbani kwetu kuna vitabu vyote vya dini ya Kiislamu. Na yeye mwenyewe mimi huwa naambia hebu nipigie story hii, ananielezea mambo ya dini, ah okay. Hebu nipigie hii. Kava ananiambia vaa nguo kama kuna kuswali na vaa, ananielekeza ile kufanya hivi, tunakaa tunaswali. So mimi nyumbani ukiniona nyumbani ni mke kabisa 100%. Yaani tukiwa home I'm playing part as a wife. Nitampikia, nitafulia, tutaswali nini, lakini sijawahi kuona matunguli. Kwa hiyo uganga wake hiyo kufanya hizo tu nini dua
Dua.
Dua.
for kutibu kwa vitabu ni kweli, hiyo ni kazi yake na mimi naiheshimu, nimemkuta nayo
Kabisa.
Kweli.
kama ambavyo yeye anaheshimu kazi yangu ya kutangaza na kuniacha kichwa wazi, ila tunavyokuwa nyumbani au kuna shughuli za kujikava mwili, I do that.
Sio mbaya.
Kwa kazi yake kabisa proper, na naona watu wanampigia simu, anaambia she, asante nimefanikiwa, anamtumia hela, naambia ndugu yangu hela nusu nusu.
Umefanya wewe kazi.
Ehe, ananipa kama yeye hivyo, yani ni kazi yake, yani hiyo ni kazi yake. Na nyingine kazi yake ni motivational speaking. Wanampigia, sijui mume wangu kanifanya hivi, anamshauri, anamshauri, anamshauri. People pay for that. Kwa hiyo wao Watanzania mara nyingi wanahisi kusema kwamba unataka kumrudisha mpenzi, sijui kapotea, tumfanyie dua. Hata wewe uliokuwa kwenye ndoa, mfanyie dua mumeo. Hiyo ni ndoa yako. Alafu ndoa nyingi hizi za watu celebrities ambao ndio umesema watu wa Instagram. Ukiishi maisha kufuatisha Instagram, eti Abdul hajanipo kwenye page yake yote mimi ndo nimepostiwa na kuna posti zaidi ya 10 za sura yangu. You understand? Yes, hiyo kaka post. Mpaka kama mwezi uliopita pia alipost. Lakini hatuwezi kupost yeye yeah, post sio maisha yake, ila mimi maisha yangu.
Okay.
Kila saa simu mkononi.
Haya, dakika zetu zinaishia.
Ngoja kwanza tumalize kabla dakika hazijaisha. Not everything is for Instagram. Waliokuwa kwenye ndoa inabidi sasa waanze kuishi maisha kwa kuiepuka, kwa sababu watu wanakushauri mambo yao wenyewe yamewashinda, wanakushauri wewe ndoa yako, na ukiendekeza ustaa kwenye ndoa ufiki. Ndio maana unaona ndoa hizi za mastaa hazidumu. Kwenye ndoa sio kwamba mimi naelezea hapa tu kwamba huwa hatugombani, wewe mwenyewe Dida you know, huwa tunavurugana na kupigia simu. Kwa hiyo kuna siku nzuri, kuna siku mbaya,
Ndio. Mbaya kweli.
Siku hazifanani.
lazima uishi kwa sababu ndo maisha yalivyo. Kwenye maisha pia kuna siku nzuri za maisha na siku mbaya, lakini mimi mume wangu nitaendelea kumposti kwa sababu yule ni mume wangu kihaki.
Mwali wangu ameiva, mwali wangu.
Na ninampenda tena, nampenda sana because he is there, he is taking care of me na mapungufu yake na mazuri yake anapokuwa na uwezo wa kunijali. Abdul is really doing it.
Okay. Diva, kwa kumalizia, tofauti yako na Mwijaku umemaliza?
Mimi hujua mwezi kuamini, mimi sina tofauti na Mwijaku. Mimi kuna siku aliniongelea vibaya kipindi hicho anafanya kazi Clouds Plus, eh? Nikaa nimeitwa pale for interview mchana. Nimeenda.
Nakumbuka.
Diva! Nikamwambia wewe umeniongelea wewe sasa hivi unanichekea. Akaniambia mimi nataka kiki. Mimi nafanya hivyo kwa ajili ya kiki. Na nilivyoondoka Clouds, mimi Mwijaku nilikuwa naongea naye kwa sababu tulitakiwa tufanye kipindi pamoja kwenye ile application ya Swahili Flix.
Swahili Flix.
You understand? Kwa hiyo wao walifanya decision zao na mimi I was like hela ndo sitafanya. Akaendelea akaniambia you can do this, you can do that. Alikuwa ananishauri. The moment watu baadhi walivyokuwa wanapiga massive attacks, nikamwona huyu naye anabadilika. Mbona yani haeleweki heleweki? Kwa sababu hata jana mimi mume wangu ameitwa Clouds for interview. Mkakutana na Mwijaku sijui kamsalimia, lakini Mwijaku huyo alikuwa anamponda Abdul. So mimi nikamwambia ni yule, I think ndo njia yake alivyo.
Mchukulie alivyo.
Kumsamehe.
Ehe, na hata
Kama Dida.
Mwijaku tu mchukulieni hivyo hivyo.
alivyokuja kuzusha eti mimi niko affected, nikamwona uchizi. Nikaenda TMJ, nikapima, nikaposti majibu negative. Mume wangu yule negative.
Kwa hiyo wewe unamchukuliaje? Tumchukulie bipolar au?
Bipolar.
Lakini I love his, yani regardless with whatever he's doing. Kiukweli anatufanya saa nyingine na ujinga wake tunakuwa active,
Unakuwa active.
Nafurahi.
tunacheka. So ile ndio njia yake pekee aliyoichagua kufikisha ujumbe kwenye jamii na hivyo kama hivyo
Ya kutokea.
Yeah.
kutafuta kiki, na kama it pays him aendelee kufanya, ila mimi ajue mimi ukileta neno mimi neno.
Mwijaku tushakujua tu.
Mimi sikuachi.
Neno kwa neno, neno kwa neno.
Mimi sio wale wanawake wetu ambao wanaamini kwamba kwenye vitabu vya dini ilisema sio ukipigwa shavu la mkono wa kushoto ugeuza la kulia. Mimi ukipiga shavu na mimi napiga shavu.
Umeona kazi hiyo?
Hey, mimi
Kungu, umeona mwali wako?
hey.
Ndio umemfundisha hivyo?
Hata nyumbani ukinionea sana naona okay sawa, unataka kunipanda kichwani na kuchenjia.
Hapo kwa shavu la kushoto.
Yaani mimi niko hivyo.
Sasa mwanaume achenjiwi.
Bidi ubembeleze.
Kama ni love, it has to be love. Kama ninatakiwa kukubembeleza, nitakubembeleza. Lakini nikiona vinazidi, we Diva the Boss is in the building.
Diva the Boss in the building.
Babe.
Diva, kwa kumalizia.
Cha mwisho.
Diva, umemaliza tofauti yako na Sudi. Tuweke clear mwaka mpya.
Sijawahi kumaliza kabisa.
Shida ni nini na Sudi Brown?
Shida ni wewe si rafiki yangu. You wish good on me.
Ndio. Yeah.
Sasa rafiki yangu ambaye you wish good on me, nikiondoka, you wish me the worst. You understand what I'm saying? And he was actually telling wale wanawake zake back then vitu. Alafu mimi walikuwa wananiambia, wewe unampenda rafiki yako, lakini mbona rafiki yako tukikaa nyumbani anaongea hivi?
Anakusema
Lakini pia urafiki wangu na Sudi, pia urafiki wangu na Sudi ulikuwa unachangiwa na, nikaja baada ya kugundua ufitnishaji.
Rafiki zake AKA au?
kuna watu pembeni.
Kulikuwa na watu involved, wakina Kwisa, wakina nani, wakina nani. So huyu akigombana na Sudi atataka wewe ugombane na Sudi. So probably atakuletea maneno.
Usiongee naye.
Okay.
Lakini sijai kumaliza tofauti naye because at some point I think alinikosea, lakini kwa sababu mimi ni Diva the Boss, nimemsamehe. Na kuna kipindi I missed the friendship kwa sababu tulikuwa marafiki sana. Kwa kuna kipindi I miss the friend. Juzi Sumali is my uncle, najua kabisa kabisa. Akaniambia, yani hivi na Sudi, nikamwambia, akasema I'll talk to Sudi, I'll talk to you guys. Unajua mshakuwa tena, maisha ya lazima yaendelee, muwe yani mimi kwa mimi huwezi kuamini, sichukii Clouds, simchukii Sudi, simchukii Mwijaku, lakini mimi ukileta pa na mimi pa. Yani
Unalinda brand.
Analinda brand.
twende.
Unalinda brand.
Unalinda brand.
Cha mwisho kabisa cha kumwambia mume wako.
Diva.
Mume wangu mimi nampenda sana. He's very handsome by the way, alhamdulillah.
Handsome boy.
Ehe, na ningependa hata watoto wetu I mean wawe na kuna vitu wachukue kwake na mimi wachukue kwangu. Lakini sometimes I think he needs to know ameoa a brand.
Angalie brand.
Hilo kitu cho lazima kiwepo kwa sababu ameoa.
Abdulrazak shemeji, sikiliza hii.
Yeye anasema mimi sijaoa brand, lakini reality check ameoa brand.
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 Ndio maana yani maisha yake ya zamani na sasa hivi vitu tofauti.
Tofauti kabisa.
Yani ndio dunia ilivyo, he has to accept it. Lakini nampenda, I respect him, I love whatever he's giving me, hata hicho kidogo au kikubwa atakachonipa mimi I really appreciate. I'm happy for him, he has a new car. Na enjoy gari jipya. Nampenda yani kwa sababu ana mazuri yake pia. Watu wanaangalia tu mabaya.
Sure.
Ana good side of him. Ana roho akiwa na kitu mimi ananipa. Yani kama anaweza kufanya hiki, kama wewe ulivyompigia ulivyomsema, huwezi kuamini, kabadilika. Kuna vitu hafanyi tena.
Mimi maneno yangu mkuki.
Kwa hiyo ni mtu ambaye anaweza kufanya kitu na akiwa anajua kwa nini anakifanya. But I want him to grow as a father, as a man. And that one lazima kuna vitu tuwe tunafanya pia kwa kuelewana, kwa kueleweshana, sio kupigizana makelele, kufokeana na kuvumilia.
Na kuvumiliana.
Mimi sipendi kufokewa.
Kitu gani unapenda kutoka kwa Abdul?
Just tell me.
Anasema wow.
Macho yake, I love his eyes. I told him that. He has cute eyes on earth. Like his eyes are so cute.
On earth.
He's lovely. Sometimes he has sometimes ana ile
Tunajaribu kuangalia chibaba.
Alafu watu hawajui kingine kuhusu Abdul, sio mchekajikaji, tichichi kuchekacheka.
Kuongea ongea.
Akifanya hivyo labda anashoot hizo video zake nini, lakini pia ni mtu mkali, yuko very very straight. So mimi nampenda, he is my husband, what do you want me to do?
Yeah.
Lazima niwe wife to him.
Diva, sisi tunakushukuru sana kwa kuja hapa siku ya leo. Watu wamepata kukujua japo kidogo, tulitamani kuongea vingi, unavyo vingi, lakini kwa sababu ya muda
Thank you. Jamani, nimejitahidi, I tried. I really tried.
Umeweza.
wetu haututoshi hapa. Kwa niaba ya
Na pia I want people to understand mimi Kiswahili is not my thing.
Upendi Kiswahili kabisa.
Yeah, like ile kuongea Kiswahili direct.
Sio hapendi, yani hawezi kukiongea.
Sio spendi, sio my thing. Like unajua when something is your thing. Umeona Dida mimi nampenda. Kwa hiyo mimi hata uniambie nini, mimi Dida nampenda.
Na Diva ndo yuko hivyo, akipenda mtu basi kapenda kweli.
Nikikupenda nimekupenda.
Diva tulikuwa tunakutana saluni moja, tulikuwa tunaenda Mikocheni.
Mikocheni kwa Nana.
Sasa nikaa naambiwa na ule dada kabla.
Lakini mimi nilikuwa nakupenda wewe, sijawahi kukwambia. Kulikuwa na saluni inaitwa Rosella iko Posta. Nilikuwa kila siku mimi naenda kufanyiwa braidings like kwa ajili ya shule. Nilikuwa nakusikiza kipindi chako huko Times. I'm like I love her, I love her. Nilikuwa kutumia message nini nakupenda nini. Nikaja nikaa nafanya kazi Clouds, kulikuwa kipindi kile mnatupiana maneno kwenye vipindi vyenu. Mimi I was like mimi nampenda. Yaani mimi nikikupenda nimekupenda. Yaani hamna mtu atakayekuja kusema wewe usimpende unless unikosee. Ukinikosea mimi bwana sina hiyo, wanasema msalia mtume.
Unalinda brand ukikosea.
Nalinda brand.
Analinda brand.
Kwa hiyo mimi nilivyo, yani ni kwamba kama not my thing, sio kitu nachopenda, ni sio kitu nachopenda. I'm proud to be Tanzanian and proud to be a Swahili flavor the nation, but I love being who I am. I am who I am. Kwa hiyo mtu akisema wewe ongea lugha yako, ongea wewe, ni represent au sio?
Mengine
Unakilishe. Diva the Bird.
Wengine ew.
Haya. Okay, jamani, kwa niaba
Watajuaje?
Watajuaje?
ya Diva the Boss, Idris Kitaa pamoja na Juma Lokole, bila kumsahau DJ HD anakunguta tu kule, aelewe kinachoendelea. Lakini asante Promax producer Uncle Mambi.
Na brand yetu Diva usisahau.
Mimi naitwa Naitwa Double DDIDA Dida. Tukutane kesho panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu sana wakati kama leo. Baba, asante Diva.
Bye bye. Thank you.
Love is love, baby. Dunia nzima
88.9 Wasafi FM.
mwaga machozi.
Nimekupandisha gredi.